Tangu kabla ya uhuru mpaka wakati wa uhuru na mpaka leo, namna gani historia ilivyo katika uhakika wake. Anaweza mtu akasoma vitabu lakini asijue hakika yake, kwa sababu mwandishi anachuja, anachagua kipi anataka hadhira ichukue na kipi anataka hadhira ikisahau. Kwa Sheikh Muhammad alikuwa akielezea yale ambayo yeye ame-experience katika maisha kwa kuona na kuhadithiwa hakika yale yaliyopita katika historia ya mji kama huu. Tukirudi katika Qur'an tukufu, Mwenyezi Mungu Jalla waala anamfundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam umuhimu wa historia na umuhimu wa namna gani mtu kujua kutoka wapi. Ndio maana mara kwa mara katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, wadhkur fil kitabi Ibrahima, kumbuka katika habari za Ibrahim. Anamwambia tena abaukum sunnata abaikum, millata abaikum. Katika Kiarabu aba maana ni baba, baba wa baba, baba wa baba mpaka na kuendelea, kwa maana kwamba baba, babu, babu inaendelea. Kwa hiyo hakuambiwa Mtume kwamba kumbuka mwenendo wa babako Ibrahim, maana ni kwamba Ibrahim na waliopita kabla yake, ili mtume apate kujitambua katoka wapi na sasa anafundishwa uko wapi na ukitoka hapo unakwenda wapi. Hivi ndivyo taifa au umma utakapoweza kuendelea kwa kujua historia yake na kisha kujua walipo na kisha kupanga kule ambapo wanakokwenda. Kama kuna mambo ambayo tunatakiwa tuyajue zaidi sana ni jambo la kule tunakotoka na uhakika wake ulipo. Na kukutana kama huku ni katika mambo makubwa mno katika Uislamu, na ndio maana Mtume sallam alipokuwa utume, jambo la kwanza aliwaita jamaa zake kama hivi, akawakusanya na akawaeleza, jamani, mimi mnajua fulani ni fulani, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, mnanitambua vyema. Nini kwanza? Kajenga historia kwanza, kaeleza hakika ya mambo, akafika mpaka akasema kwamba mnajua, nasema kweli na uaminifu, na watu wa Maka wakakubali kweli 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 alichosema. Kwanza kajenga base ambayo ni historia, kisha akasema ile kitu kilichokuwako present, kwamba mimi nimekuwa utume. Sasa hapa ndipo palipoanza mabadiliko. Lakini muhimu kwamba kwanza kaelezea yeye nani, katoka wapi, asili yake nini, kawaambia watu ambao wanamjua na wanamuelewa, ili kujenga ukweli na uhakika. Umoja ni kitu muhimu sana katika Uislamu, na ndio maana Allah katika Qur'an anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu moja na wala msifarikiane. Inaweza kuwa huyu bwana anakaa Tanga, mwingine anakaa Ilala, mwingine wapi, lakini asili, wanasema Waswahili kwamba msahau kwao ni mtumwa. Lazima ujue asili yako ili upate kujua unapokwenda. Ukisahau kwenu, maanake wewe ni mtumwa. Sasa tumekutana hapa leo ili kuelezana na kujua hakika yetu tulikotoka, historia ikoje na tunafanya nini, na kisha kwa jambo moja kubwa sana la tatu, kuwarehemu wale waliotangulia pamoja na kusalia mtume wetu kama sasa. Hili ni jambo muhimu sana. Muislamu au mwanadamu katika dunia anahitaji kuwa na watu pamoja nao, majirani, marafiki, ndugu, mke, mume na kadhalika. Anahitaji katika kila nukta ya maisha yake, lakini binadamu anahitaji zaidi kushirikiana na watu katika pahala ambapo anakuwa ana uwezo wa kujisaidia. Kivipi? Anakuwa mgonjwa au anakuwa amefariki. Hapa sasa ndipo panapokuja umuhimu wa kikao hiki, ya kwamba wale waliotangulia, je, kuna watu walioacha huku nyuma ambao wanaombea dua? Naam, wapo ambao ndio sisi. Ndio maana Qur'an inatueleza Allah kwamba walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Watu wenye akili, Allah anasema walladhina ja'u min ba'dihim, watu wenye akili waliokuja baada ya mtume na masahaba ndio sisi hapa. Kwa nini? Kwa sababu yakuluna, wanakusanyana na wanasema rabbana ighfir lana, ya Allah, Sisi waliikhwani na wazee wetu, ndugu zetu ambao wametajwa hapa, wengi sana wametajwa. Wale sasa hivi wako mbele ya haki, hawana namna ya kufaidika na chochote duniani isipokuwa kutokana na sisi matendo yetu. Kwa hiyo kikao hichi, mmoja katika malengo makubwa kabisa ni kuwaombea dua wale waliotangulia, na hili ni jambo ambalo Qur'an inafundisha muhimu sana, ili nao utakapotangulia mbele ya haki upate watu angalau wainue mikono wakuombee dua. Hakuna kitu kikubwa anachohitaji mtu aliyefariki kuliko dua ya walio hai, lakini hivi Mtume anasema kama tadinu tudanu, kama utakavyofanya ndivyo utakavyofanya. Ukiwa tabia kuhudhuria katika majalisi kama haya, ukaombea dua wenzio, ukawakumbuka wafila, Mwenyezi Mungu anakuhakikishia iko siku nao utaombewa dua na hali kama hivi. Na sisi tulio hai hatupotezi kitu, tunapata kila faida. Watu wanasema it's a win-win situation. It is a win-win situation. Aliyefariki anapata thawabu kwa sababu ya dua na anashukuru sana, na sisi tulio hai, Mtume anasema ya kwamba unapoomba dua kwa Waislamu, kwa kila unayemwombea dua wewe unapata zaidi. Unapoombea dua utakuwa, lakini tukisema hapa Mwenyezi Mungu ighfir lana wa ikhwanina, kusoma dua hii maana ni kwamba tunaombea dua Muislamu wa kwanza Mtume Muhammad, masahaba Umar, Abubakar, Ali, Uthman, Zaidi, wote mpaka waliokuja baada yao, kila Muislamu mpaka sasa unapata thawabu kwa kila unaombea dua. Kwa hiyo ilitakiwa sasa watu waache kazi sasa, wakae waombee dua waliotangulia. Kisa nini? Kisa ni kwamba wamekufa Waislamu wengi, na kila ukiomba dua unapata thawabu ya kile ulioomba dua. Ni jambo zuri sana, lakini katika kila jambo kuna opposite, kuna false opposition katika kila jambo. Hupatikana watu wengine kwa ujinga, wengine kwa kutofahamu, wakapinga jambo kama hili. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kuonekana kama kuna tumesema hapana, usifanye hivyo. Ndio inavyotakiwa hivyo. Uislamu hauwezi kwenda moja kwa moja bila kuwa na vipingamizi. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikuna. Mwenyezi Mungu dini yake itashinda hata kama watachukia washirikina na wanafiki. Kwa hiyo mtu asishughulike. Ukiona unaendesha gari unakwenda huku, usishangae ukaona kuna wengine wanatoka huku wanakuja huku, usiwalaumu, ndio njia yao ile. Lakini wewe jitambue kwamba mimi nakwenda huku. Kwa hiyo ndugu zangu, nisitakulisha maneno mengi sana, mambo matatu au mawili. Kwanza, lazima tujue historia yetu, lazima tujitambue, ili tutakapoondoka tuwache vijana wenye kujitambua, sio mbumbumbu, wasije wakatekwa. Kwanza. Pili, tujue kwamba tunaombea dua waliofariki, na sisi tutakapoondoka tutapata watu watatuombea dua. Na tatu, tunamsalia Mtume, kwa sababu katika jambo kubwa kabisa Mtume aliyoagiza ni kwamba asaliwe. Ukimsalia Mtume vile vile ni win-win situation, unamwombea dua, lakini wewe Mwenyezi Mungu anakuombea dua mara 10. Mtume akasema, man salla alayya salatan wahida, atakayesalia mimi mara moja, sallallahu bihi ashara, Allah anampeleka mara 10 mara 10. Kwa hiyo hapa tumekuja, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuombe dua sana. Vikao kama hivi vidumu tena na tena na tena, mwaka mara moja, mbili hata tatu. Kwa nini? Kwa sababu tunakuja hapa tunapata faida juu ya faida juu ya faida. Tunawafundisha watoto wetu kwa kuwa historia, tunawafundisha waliotangulia kwa kuombea dua, lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi ndiyo faida kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu aturehemu, Mtume anaturehemu na anatuma ridhaa yake, na mwisho kabisa tunapata radhi za wazee wetu waliotangulia kwa kuombea dua. Inshallah, kwa haya machache naomba nisimamie hapa. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.